Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Afu angalia nani jasho limemkauka, ana mafuta, ana yani ana vitamini mwilini. Nyie mnajua. Labda nikwambieni siri moja ya kimaisha, msikimbilie utajiri. Wewe kimbilia maisha yako. Unajua siku zote maisha mazuri ni ya kwako. Ya juu ya chini ya kapeti. Yeye mwenyewe analala chini, angalau anakuonyesha nini anajenga. Mimi hata nipate nyumba nilale. Kama yeye mwenyewe analala chini.
Na pia kwenye ile kumi la mwisho kabisa, labda mnatamani pia kufuturisha.
Hilo ndio lolote ndugu wangu. Mwanahabari unafikiri tuangalie nauli. Wewe, haya jibu lako hilo.
Sasa sisi
Mimi sijiwekaje utajiri, maisha yanajulikana matuta. Wewe ndio unajua tajiri, nyumba unajenga. Haya wajibu wanahabari. Bwana, swala zuri mdogo wangu na akili.
Sisi tuna utaratibu pale. Sisi tokea Ramadhani ya kwanza mpaka ya 30 au 29 kila siku tunafuturisha pale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuna watu zaidi ya 50 60 kila siku wanafuturu. Kwa hiyo sisi kufuturu ni kawaida yetu tangu Motors toka tunafungua kampuni na tunaendelea mpaka leo mwaka wa tatu, ni kawaida yetu. Kwa hiyo labda nadhani hata walikuwa wafahamu tunakaribisha bado siku 10 au 9, tunakaribisha sana sana Motors. Tukijua ni kwamba ukimaliza kufutari kuna namna pia inakaa inabasha.
Diamond akiwa na Waziri Jafo wako hapo kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuelekea katika iftari ya Wasafi. Zakaona hapo yuko na Oscar, Waziri Jafo pamoja na Diamond wako hapo kwa ajili ya
Huyu ni Mheshimiwa Waziri Jafo ambaye
kuzungumza mawili matatu, wasikilize kile ambacho anachokielezea hapo
lakini kama ambavyo nimekuambia hapo tunaye mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul.
Oscar.
Bado tuko na Mheshimiwa Waziri, na baada ya hapo tutamsikiliza pia mkurugenzi wa Wasafi Media ana kipi cha kuzungumza. Mheshimiwa Waziri, uliipokeaje taarifa ya mwaliko wa Wasafi Iftar?
Kwanza nishukuru kwa sababu ni vijana wenzangu kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo nimepokea kwa furaha kubwa sana na hakika Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sana, lakini inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mtu anarudi kuwa mnyenyekevu na anajisogeza karibu ya Mwenyezi Mungu. Tunafanyaje kama taifa ili maisha tunayoyaishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni sehemu ya maisha yetu yote ya hapa duniani?
Ramadhani ni chuo kinachopeleka watu kwenda kuwanoa. Kwa hiyo ni vyema kabisa tutumie fursa hii ya Ramadhani, lakini tutumie fursa hii kutakiana mema sisi vijana. Unajua sisi vijana wakati mwingine tunapatana na mtihani, unamwombea mwenzako ashuke aporomoke upate kwa kufurahi. Tuombeane kila la heri, kila mtu aweze kupanda juu, na tutumie fursa hii ya kipindi hichi kuwa ni darasa tosha kwa siku za usoni.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nikushukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Asante sana. Huyo alikuwa kutoka Wasafi, kutoka Superdome ambako tunayo Wasafi Iftar. Mkurugenzi, salamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Unalionaje hili kumi la mwisho wakati tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, hapa tuko katika kumi la pili, lakini imeenda kwa heri na baraka. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Kama alivyoongea hapo Mheshimiwa Waziri kwamba hii ni chuo, ni funzo limefika katika mwezi kama huu, basi sio tu kwenye miezi hii ndio tuko watu waungwana, watu wenye na tabia njema, basi hata miezi mingine tukaendelea kuwa hivyo hivyo.
Kwa nini tumekuwa na iftar kipindi hiki na tumeamua kuileta the Superdome Masaki?
Kwa sababu ni mwezi mtukufu Ramadhani, na kama unavyojua taasisi ya Wasafi mara nyingi tunaheshimu dini tofauti tofauti na tunashirikiana na dini zote, na ndio maana tunakuwa wakati mwingine tuna mkesha wa Pasaka unapofika kwa ajili ya ndugu zetu wa Kristo. Lakini ukiacha hivyo, kwa leo mwezi wa Ramadhani tuko na ni vyema kufanya iftar kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu.
Nimepewa taarifa hapa na kiongozi wa matangazo kwamba tayari muda wa iftari umewadia, na kwa sababu tuko hapa tutapata pia nafasi ya kuzungumza na wewe kwenye vitu vingine, na saizi watu wanafanya ibada.
Nashukuru.
Nakushukuru sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Mwanangu, umeona fursa tunavyojidai? Unaona tunavyojidai? Tungekuwa tufudenge tusingevimba hivi. Tunafurahi mdogo wetu katupa fursa Diamond mdogo wetu. Tunalinga. Watu hawana moyo, huu ni moyo. Huu ni moyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwema. Nimeona mjomba nguvu. Nimeona tunajidai my friends. Mojako utakiwi mnafiki. Tunajidai. DOTTO MAGARI influence. Sogea nikachukue fursa hapo tayari mkuu. Nipe ulinzi. Sogea hapo. Diamond, ngoja nije kakako DOTTO MAGARI. Umenipa fursa mdogo wangu. Nalinga na sifa wangu. Nalinga. Shehe mkuu mwaziri. Haya. Bana zangu mbona ninapojidai leo? Mwijaku leo hayupo, najidai mimi kwenye anga zangu.
Umesema?
Leo najidai kwenye anga zangu mimi, Mwijaku hayupo.
Na Baba Levo
Sintaji we Baba Levo maisha yake haya.
angekuwepo angetamba.
Sasa ajili yake atakuwepo. Sema leo nalinga mimi, leo maokoto yote kwangu. Maokoto yote mimi.
Nimeona una
Hii nimeanza nje hii. Sisemi watu fudenge. Maisha hana mwenyewe, no conclusion. Ukijifanya unaishi kibrandi utazilika. Wewe ishi kimaskini tu. Eti wewe si una magorofa yako wewe, gorofa itakuzika. Labda nyumba yako ndio itakuzika. Acheni ushamba wa kimaisha. Cheki fursa hiyo. Tungekuwa kwa tufudenge tusingeonekana. Tungekuwa huko. Wanaitana wenyewe tu. Mmeona sasa? Maisha hana mwenyewe. Mchukue mfano kupitia Diamond wa shamba nyana hela zenu za mikopo.
Kidenge ndo nani?
Wanajulikana tufudenge, hatumtaji mtu, si hatuna maisha ya mtu, si hatumshobokei mtu. Watu wetu wenyewe wanatualika, wanatuita. Si hatushoboki na mtu. Sawa, mnaona maisha? Nimealikwa nitakuja hivi. Sijui kusoma, wasomi wamenisaidia. Leo ni mheshimu wasomi. Ngoja nikuonyeshe hii simu yangu nyingine kwa ishadondoka. Ni wakubwa kama yeye lakini bado hawana moyo huo. Sawa, lakini wote mjifunze kupitia Diamond. Huu ni moyo jamani, acheni masifa. Mna masifa, magari mazuri, hatuoni sadaka zenu. Kwa hiyo ni waongo, mnafeki maisha. Mdogo wangu kweli kajionyesha kama yeye ni brandi na yeye bilionea, na hakuna mwanamuziki mkubwa mwenye hela duniani, ni yeye peke yake hapa kwetu Afrika Tanzania. Wengine mnafuata nyuma. Bisha we kichogo unaniangalia.
Watasema haya Doto leo kwa ajili ya iftari, unasema haya.
Si, kila siku naongeaga tu kwa sababu ni mtandaoni, lakini Diamond yuko juu na hakuna anaomweza na hajazaliwa. Naongea mimi hapa influence. Hakuna. Wewe mwenyewe unajua Diamond ana nguvu.
Yale mengine unaongeaga tu kuchangamsha.
Yale mimi tunaongeaga mtandaoni kuchukua maokoto. Nadhani unajua. Wewe mwenyewe unanizungukiaga brother, naomba nauli. Na unanisema kila siku na kichwa chako kama upanga. Kwa hiyo wadogo zangu, hii ni fursa, tunafurahi. Nyinyi wenyewe na bailo mtafurahi. Mtakula, mtaenjoy, mtapata connection, mtajua umbea wa watu, nani kaja bila kualikwa, lakini hao tuyataki. Sio mtu wote aje.
Bado unaendelea kumleta mjini sasa.
Mimi ndo kila kitu. Huu mwaliko ni jina langu. Huyu Mungu kampa uongo tu wa kujenga majumba yake ya wiki mbili kwenye viwanja vya maji. Cheki. Leo amini anaona kama kaitwa ugaibuni. Changamka, fly, jiachie wewe. Hii ndio fursa. Unaona kila siku unauza magari anamka saa 12 kana unauza chai, leo uko na mwanahabari. Hawa ndio wanakuheshimisha. Hawa ndio na uwapeleke nyumba zako unazojenga ukawaonyeshe. Maana kila siku unatuonyesha uani tu. Kila siku unatuonyesha uani, hatujui unalala wapi. Hebu tufafanulie, tubadilishe kimaisha. Hata huyu anaweza akaposti uani, sikapanga huyu Mbezi. Sasa kila siku picha zake anaonyesha nyumba uani. Ndani hatumuoni.
Isa, maneno kama haya na ukweli kiasi gani?
Sasa bwana
Wewe Isa kashakuonyesha kwake. Mwangalie hata akirudi leo kwenye sheria ya Diamond, jioni kesho asubuhi anaposti huko uani. Gari lake moja. Sasa ndio nini? Waposti watu mazingira ya juu. Wewe ni mjenzi, msimamizi au ni mlindaji maeneo?
Isa, umekuwa na ukaribu sana na Diamond way back sana huko, picha zako ushapost mara nyingi sana.
Na ndio rafiki yake mkubwa huyo.
Leo anafanya iftari yake hapo leo. Unajisikiaje sasa?
sikijua mimi ni shabiki. Ukiuliza mtu ambaye anashabikia timu gani atakwambia WCB toka zamani sana. Nasibu sina urafiki naye sana, lakini
Mchawi haongeagi sana, msikie sauti yake.
bwana tulia basi, wafanye interview umekaa
Wanahabari toa sauti, hawa wanalipwa na serikali, toa sauti.
hizi kamera hizi nini mic zinakuta vizuri, sio kama wewe mpaka sauti itaisha. Mimi nikiongea sasa tadondoka. Mimi sina tumbo kama lako. Unaona eh? Kwa hiyo mimi napenda WCB.
Naweza mkajua huyu binadamu kumbe tuko na nyoka.
Yani
Siangalia na habari vichwa vikakuumeni baadaye.
Tuendelee Isa.
umeona eh? Kwa mimi napenda sana WCB. Lakini hapa na washikaji wengi sasa imekuwa kama familia, kina Romeo karibia 90% hapa ni washikaji. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na iftari nikapokea mwaliko. Kwa hapa nimekuja sio kwa maneno yake huyu bwana.
Okay.
Achana nayo. Mimi nimepokea kama taasisi, lakini tunashukuru kwa sababu imeona sisi tunafaa. Ukiona paka watu wanakupa mwaliko ameona wewe unafaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, jambo walifanya ni kitu kizuri, kualika watu waje kufanya kufutari ni kitu kizuri, kama unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio thawabu. Unarudisha katika jamii kuona wewe kumbe unajali hata watu wengine. Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.